Vile vile ninafahamu kuhusu ujanja wa baadhi ya makampuni yanayokwepa kodi kwa njia ya transfer pricing. Vitendo hivi vya kutotoa risiti, kughushi risiti za EFD na TES au transfer pricing kwangu ni dhuluma kwa serikali na kwa wananchi wa Tanzania. Hivyo nawataka TRA msimame kidete na kuchukua hatua kali dhidi ya uhalifu huu. Tunapotoa tuzo kama hii ya leo, ni vizuri pia tukatoa adhabu stahiki kwa wale wote wanaotulazimisha kutumia nguvu kwenye kudai kodi. Nataka niseme hapa, nilikuwa naangalia, nimeona kwamba kukusanyika kwetu leo huku tumekusanyika kwa sababu ya kuadhimisha siku ya kodi kwa mwaka 23/24. Lakini nataka niseme kuanzia mwakani 24/25 shughuli hii haitakuwa ya TRA, itakuwa tuzo za Rais. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Itakuwa tuzo za Rais na lengo ni kuipa hadhi kubwa siku hii na kuwapa motisha zaidi wafanyabiashara wetu nchini. Ndugu zangu, kama mnavyojua, dhuluma si kitu kizuri, na haki ikitamalaki, nchi inapata baraka nyingi na tunakwenda vizuri. Hivyo vitendo vya ukwepaji wa kodi ni vitendo ambavyo mimi binafsi sikubaliani navyo, na nawasihi ndugu zangu tujiepushe na dhulma hii ya kukwepa kulipa kodi, na vile vile kwa upande wa TRA kuepuka kutoza kodi zisizostahiki. Hapa tunazungumzia kodi ya dhuluma, yani TRA kutoa viwango vikubwa zaidi kuliko mtu anachopaswa kulipa. Hiyo ni kodi ya dhuluma. Lakini tunazungumzia pia dhuluma ya kodi. Kwa mfanya biashara kuto kulipa kodi ni dhuluma ya kodi. Kwa hiyo zote mbili sio sawa. Kodi ya dhuluma, dhuluma ya kodi, zote mbili sio sawa. Niliwahi kusema hayo na hapa naomba nirudie kwa msisitizo kwamba kodi ya serikali lazima ilipwe. Msidanganywe na yoyote. Wengine wanafanya biashara, kifika kwenye kulipa kodi jina la juu linatumika, ni maelekezo na maagizo kutoka juu. Juu yetu ndani ya Tanzania, tukichukua kwenye ngazi za serikali, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sijawahi kutoa maelekezo mtu asilipe kodi. Na ikitokea haja ya kufanya hivyo, shirika au mtu asilipe kodi, nitafanya kwa maandishi na sio mtu aje kwa mdomo maelekezo kutoka juu. Juu ya Tanzania ni Mheshimiwa Rais, na mimi sijawahi kutoa maelekezo hayo. Kwa kila anayefanya biashara lazima alipe kodi yetu.